Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu katika kipindi cha Kinyanganyiro wiki hii ambacho kinakujia kutoka katika majengo ya bunge siku hii ya leo, ambapo ndani ya majengo hayo mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kutoa hotuba yake kwa Wakenya ambayo itakuwa inaangazia maafikiano ambayo waliweka hapo awali kabla ya kuingia katika serikali, kisha wakapata nafasi na kuingia katika serikali, na kufikia sasa ni mambo gani ambayo wameweza kuyafikia katika ile hali ya kuinua uchumi na hata masuala ya uwiano na mambo kama hayo. Hata hivyo mtazamaji, hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo yatakuwa yanaendelea katika wiki hii kwenye bunge. Lakini je, nje ya bunge mtazamaji, kuna mambo gani ambayo yanaendelea? Hapa ninamaanisha sehemu za mashinani. Karibu kwenye kipindi hiki ili tuweze kuangazia kinachoendelea. Moja kwa moja mtazamaji, tunaanza taarifa zetu za kinyanganyiro katika kaunti ambazo ziko ukanda wa Pwani, na itakumbukwa kwamba katika wiki tatu hivi zilizopita serikali ya Jubilee imekuwa ikizuru maeneo hayo na kuanzisha miradi mbalimbali kando na kuifungua mengine, kwa mfano huduma za feri katika eneo la Mtongwe. Lakini huku hayo yakijiri, vile vile serikali hiyo imekuwa ikiwatongoza baadhi ya viongozi kutoka upinzani ili kuingia katika serikali ya Jubilee. Hapa nazungumzia baadhi ya viongozi kama vile magavana, manaibu wao, kwa mfano gavana wa Tana River kule, na vile vile baadhi ya wabunge ambao walitoka upande wa upinzani na kuingia katika serikali ya Jubilee. Hebu tupate taarifa hiyo na mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki kutoka ukanda wa Pwani.
Katika chaguzi mbili zilizopita, pwani ya Kenya imekuwa ngome ya upinzani kwa kumpigia kinara wa ODM Raila Odinga na kumpiga pambaja kila anapozuru eneo hili.
Sasa wameleta weka soko ya kunadi viongozi. Kule kuna mnada.
Nyinyi wa pwani mkiingia chama fulani mnaambiwa mumenunuliwa, lakini wao wakiamua kubadilisha chama kuingia ingine, they have made a bold move. Kwani sisi tunakuwa colonized hata na wenzetu? Una uhuru wa kujiunga na chama yoyote wakati wowote.
Pale ukiona ile keki yako imekatwa robo, unajaribu kuiregesha tena iwe kubwa zaidi, isipungue, ama unajaribu kuizuia sasa isipungue zaidi. Sasa kuna mawili, wa muda ukipita itakuwa hakuna tena kurudi nyuma. Wale waliovuka washavuka. Wakati wa IEBC na ile mipangilio yao ikipita, itakuwa hakuna tena kurudi nyuma. Lakini na upinzani pia wanaweza kujaribu kurudisha kwa kuleta labda viongozi ambao wana ushawishi mkubwa kuliko wale waliovuka. Hapo kutakuwa na malumbano.
Lakini ziara za Jubilee katika kipindi cha wiki tatu hivi zimetingiza mawimbi yaliyokuwa yametulia kwa muda mrefu kutokana na kuwa mahala hapa pamekuwa ngome ya upinzani kwa muda sasa. Naibu wa rais amekuwa hapa mara kadhaa, kisha rais akafika na vishindo alipoanza ziara yake huko Lamu, akiwa na donge kwa wapwani kujaribu kuwashawishi kumuunga mkono.
Barabara waziona, twaendelea kuzifungua. Wenzetu wakiziona wanasema hiyo ni haki ya watu wa pwani. Twawauliza jameni, haki ya watu wa pwani ilikuwa wapi miaka 40, miaka 50 ambayo walikuweko?
Kwa hiyo kazi ngumu ile ilikuwa ikifanywa kwa muda kadhaa sasa umeleta matunda kwa chama cha Jubilee.
Kilele chake ni zaidi ya viongozi 14 kujiunga na Jubilee. Kufikia sasa waliojiunga na upande wa Jubilee ni magavana wawili, Salim Mvurya wa Kwale naye Hussein Dado wa Tana River, naibu gavana wa Mombasa Ezel Katana pamoja na Kenneth Kamto wa kaunti ya Kilifi, seneta wa Taita Taveta Dan Mwazo na mwakilishi wa wanawake Joyce Lay wapo katika kapu la Jubilee kwa sasa. Hawa na viongozi wengine kama Zainab Chidzuga, Gideon Mung'aro, Mustafa Idi, Peter Shehe, Masud Mwahima na Khalib Mwashetani waliovihama vyama vyao wamewapa wana Jubilee sauti ya kusema kuwa meli ya pwani sasa si upinzani pekee.
Watu wa Pwani tubadilishe, tupige siasa ya mchoro, tupige siasa ya mipango, tupige kura ya masilahi. Masilahi ni maendeleo, masilahi si chuki.
Kabla mjalaumu Rais wa Jamhuri ya Kenya, jiulize, mimi nimechaguliwa, nimefanyia wananchi kitu gani?
Katika zoezi la usajili wa wapiga kura lililokamilika mwezi Februari, jumla ya wapiga kura 404,828 walisajiliwa na Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC na kufikisha idadi ya wale waliosajiliwa katika pwani ya Kenya kuwa milioni 1.7. Ni wapiga kura hawa ambao Jubilee wanaonekana kuwanyemelea angalau wapate mgao ili wajazie keki ya kiti cha muhula wa pili kwake Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto na viti kadha wa kadha vilivyoko mashinani.
Mombasa raha, sio? Lamu tamu, sio? Basi ujue Tana River imeiva. Na mukisikia kodi Coast iko coded, code namba 1 Kwale amerelease, code namba ya pili Tana River imerelease.
Na hata kama wanayo ngome yao kubwa sehemu fulani fulani, ni muhimu kupata zile kura za ziada kuongezea ili kupata ushindi.
Wanajubilee wameendelea kujipiga kifua kuwa pwani si tena ngome ya upinzani, na ngoma kamili bila shaka itatambulika katika uchaguzi mkuu ujao. Francis Mtalaki.
Naam, kutoka kaunti za ukanda wa Pwani tuelekee moja kwa moja katika maeneo ya bonde la Ufa. Hapa nazungumzia kaunti ya Elgeyo Marakwet kule ambako kivumbi cha siasa katika nafasi ya useneta kimeonekana kuanza kushika kasi kati ya wagombezi wawili ambao ni wandani wa naibu wa rais William Ruto na vilevile mwenyekiti wa chama cha KANU ambaye ni seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi. Wawili hawa hapa nazungumzia Onesmus Kipchumba Murkomen ambaye ndiye hivi sasa seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet pamoja na aliyekuwa mkuu wa polisi hapa nchini ambaye si mwingine bali ni Jenerali David Kimaiyo. Mtazamaji, wanatarajiwa kutoana kijasho kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Baada ya kuhudumu kwa kipindi fulani kama Inspekta Jenerali wa polisi, David Mole Kimaiyo alifahamika na wengi kama Inspekta Jenerali aliyehudumu katika serikali ya Rais Mwai Kibaki na ya sasa Uhuru Kenyatta. Mbali na tajriba pevu anayodai iliasisiwa katika serikali ya Rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi. Lakini kuondoka kwake katika asasi za usalama kwa njia ya kutatanisha imemjuzu Kimaiyo kutafuta kazi kwa wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Majuma mawili kikosi kizima cha KANU na CCM kilikuwa hapa kumtawaza rasmi huyu bwana. Kwa David Mole Kimaiyo itamlazimu kuuza sera zake kwa wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kupitia utovu wa usalama ambao umelizonga eneo hilo kwa muda mrefu.
Zamani mimi mnajua nikiwa expert wa security ni mambo ya viongozi. Viongozi wakiketi, haya maneno itaisha.
Jina jingine linalotajwa kwa matao ya juu ni hili la seneta wa sasa Onesmus Kipchumba Murkomen. Wengi wanaamini ni mwendani mkuu wa naibu wa rais William Ruto. Lakini ukaribu huo na naibu wa rais umemletea ufanisi na pingamizi chungu mbovu.
I am very confident at such a time as this to present my scorecard or report card to the people of Elgeyo Marakwet County. When it comes to legislations that are relevant for Elgeyo Marakwet County, I must say that mining bill comes to my mind, because that is one of the laws that I promised that I will play a role.
Murkomen ameyapinga madai kwamba alihusika pakubwa katika kumng'atua mamlakani David Mole Kimaiyo.
Kenyans know that former IG and CS Ole Lenku, the circumstances under which they left office. To imagine that out of 67 senators, only one senator is the one that sacked the IG and is the one who sacked the CS, I think is according me too much powers.
Uhasama huu wa kisiasa umepenyeza hadi kambi ya naibu wa rais William Ruto na seneta wa Baringo Gideon Moi, huku kila mmoja akidai ana uungwaji mkono katika bonde la Kerio.
Na mimi sitaki aajiriwe hapa Elgeyo Marakwet sababu atasumbua nyinyi. Wacha akuje huko Bomet nimpe kazi, alafu mimi najua kuchunga yeye.
My competitor in Kanu is like my father. It's actually the same age with my dad. I am the same age with his children. And he needs such a contingent to compete with me. And yet the crowd was not there, the influence was not there.
Mbali na Kimaiyo na Murkomen, wagombeaji wengine pia wamejiamini watafika katika utepe wa Agosti, huku kila mwamba ngoma akionekana kuvuta upande wake.
Nitakuwa nawania kuwa senator wa kaunti wa Elgeyo Marakwet na niko katika chama cha Jubilee.
Thank the residents of Elgeyo Marakwet for the support I have received so far. I look forward to engaging with them in the next few remaining weeks and hope to be their second senator.
I honestly don't think I have a competitor for my seat. I think I'm competing against my own scorecard and against my own manifesto and against my own policies.
Ni jukumu la wakazi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet kutathmini ni nani watamchagua ifikapo Agosti 8 au katika uteuzi wa Jubilee ambao umesubiriwa kwa hamu kuu. Elvis Kosgei kwenye makala ya Kinyanganyiro, KTN News katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.